Humazati lumaza, Mungu kamaliza aya hiyo. Adhabu kali itawathibitikia wale wanaolamba watu visogo, kwa maana wanaoteta. Wailu ni kalimatul adhab, yeyote anayethubutu kumteta mtu mwenyewe hayupo akamuongelea kwa mabaya, sio kwa mazuri, basi ana kipande cha adhabu katika moto wa Jahannam. Sijui umeelewa? Kwa hiyo huyu ana kipande cha adhabu, adhabu mbaya sana, yani kitu kibaya sana kusengenya. Ni kitu kibaya sana katika Uislamu, mtu anayekwenda kwa kusengenya, anafanya kazi ya kusengenya. Kama ikikubalika kwamba kweli kasengenya, sisi hatuandiki dhambi wala hatuandiki thawabu. Anayeandika dhambi ni Mwenyezi Mungu, anayeandika thawabu ni Mwenyezi Mungu kupitia malaika wake. Kwa hiyo masuala mengine sisi hatuhusu katika utetaji wake, isipokuwa tunataja tu kwamba kuteta katika Uislamu ni haramu, na kama mtu kateta atapata dhambi na adhabu yake itakuwa ni kipande cha moto wa Jahannam.
Na umezisikia, sio umebahatika kuzisikia hizo sauti?
Mimi nimesikia moja tena, nimesikiliza jana, sijui ile nikawa nasikiliza na yule sijui Alikiba sijui kafanyaje, lakini mimi na kanuni moja, ile ni sauti iliyotoka kwa njia ya audio, na siku zote mahakamani ushahidi wa sauti hauna nafasi, kwa sababu sauti tunaweza tukaiga tu. Mimi naweza kuchukua sauti yako nikaiga nikafanya jambo fulani. Kwa hiyo ushahidi wa sauti hauzingatiwi katika mahakama, labda kimazingira mengine sana, lakini ushahidi wa sauti, japo kuwa ni kweli kasema, umeelewa? Ukitazama na kusikiliza ni kweli kasema, lakini unaweza ukasema jambo la kweli ukakosa ushahidi, kwamba si ushahidi huu hatuukubali, japokuwa Mungu anajua wewe umefanya nini, umesema, na yule aliyerekodi anajua kwamba wewe umefanya nini, umesema, na waliokuwepo wanajua kwamba wewe kweli umefanyaje, umesema, lakini ushahidi huu kimahakama ufungi.
Lakini katika posti yake ya Instagram aliandika akasema, sikujua kwamba nilikuwa naishi na adui nyumbani kwangu, akimaanisha mkewe aliyemwacha. Inafikia hatua mpaka anaturekodi. Kwa hiyo amekubali mwenyewe kwamba amerekodiwa, kwa hiyo ni yeye aliyeongea.
Kama kakubali kakirekodiwa, basi ni kosa kubwa sana. Lakini chengine, unajua mapenzi yalivyo, yani. Kuna vitu mnaweza mkakaa ndani mkazungumza mtu fulani hivi hivi mkasema, japo mnapata dhambi, lakini sometimes inakuwa ni mapenzi, wewe unachukulia kama kile kitu ni jambo la kawaida, na kikweli kikanuni ya kimaumbile linakuwa ni jambo la kawaida, sio kwa Mungu. Mtu yote anapokaa na mkewe huwa sometimes wanatokea wanazungumza jambo fulani, umesikia jambo fulani bwana, hivi hivi hivi, wanazungumza, lakini wanategemea yale mambo yanaishia pale pale. Lakini sasa ukiona yametoka, maanake ndani yake kuna unafiki ndani unatendeka. Huyu aliyetoa haya mambo haya amekuja kuyadhihirisha nje, anapata dhambi kwa Mungu. Umeelewa? Anapata nini? Dhambi. Kwa nini? Kwa sababu anakwenda kuzindua fitina iliyolala. Maanake hii sasa ameleta jambo kwenye nini sasa? Kwenye fitna ambayo imelala, na anaiamsha ile fitna, amelaniwa na Mwenyezi Mungu. Huyu kama kashalisema akafanya kosa huko, swali la msingi unatakiwa kujifunza. Kama alishasema huko ukafanya kosa, inawezekana akatubia kwa nani? Kwa Mungu wake, kwa yale aliyoyafanya. Toba ni siri yake na Mungu wake. Wewe unapochukua na kuyaleta kwetu sisi sasa, manake kuna kitu unamtengenezea cha fitna kubwa sana kwenye maisha yake. Unapata dhambi kwa hilo, kwa sababu hili jambo hakuwa analijua mtu yoyote, mnalijua wewe wenyewe pamoja na Mungu wenu. Kama mliteta, mmepata dhambi, kwa sababu na yeye kateta vile vile, wote walikuwepo. Maana ukikaa sehemu ambayo watu wanateta, hujatia neno lako la kusema kwamba hili jambo halitakiwi, ni haramu, tusilifanye, maanake na wewe umekubaliana katika hilo, kusikiliza ule usengenyi wa watu. Sasa huyu kwa nini alitoe nje? Unapolitoa nje unapata dhambi. Kwa nini? Kwa sababu jambo limelizungumzwa kwa siri. Kwa nini wewe unalitoa katika dhahiri? Manake unalitoa unataka kumwangamiza huyu na kuonyesha namna yeye alivyo, japokuwa mbele za sura za watu alijionyesha kwamba yeye ni mwema, lakini akikaa ndani huwa wanasema watu wametambua hilo, lakini wewe unapata dhambi. Kwa nini umeiamsha fitina iliyolala?
Aliyetoa hizo taarifa kwa madai ya Mange Kimambi alimpa hela nyingi sana. Kwa hiyo tunaona jinsi gani pesa ilivyokuwa msaliti, na alivyorekodi it means alidhamiria. Na Haji Manara, kitu ambacho kinamkuta sasa hivi ni ameharibu ugari wake kwa wale matajiri ambao walimuokota kipindi ameachwa na Simba. Nini ushauri wako kwa Haji Manara? Kwa sababu amewasema watu ambao wao ndo wanamfadhili kwa 80% nadhani.
Sasa mi swali ambalo napata kujua, nataka kujua kitu kimoja.
Hivi bosi wako unaweza ukamsema namna hiyo? Bwana, sasa kauli moja nimesikia Haji Manara anasema mimi nina hela kushinda GSM je. Nimesikia ile kauli anasema mimi nina hela kushinda GSM. Sasa unakaa alafu unaanza kuwasema wale wafadhili wako kwamba huyu kafanya hivi, kafanya hivi, hana lolote hivi hivi. Hii ni kitu kibaya katika maisha, kwa sababu ni watu wanakusupport katika maisha yako na wamekutoa sehemu mbali, na inawezekana akawa anasema maneno yale labda kwa utani, anaongea na marafiki zake hivi na utani. Kwa sababu gani? Mtu mwenye akili zako, jambo lile linaonekana, sauti ukisikia unasikia sauti nyingi pale, si ndio hivyo? Sauti nyingi unasikia pale. Kwa nini unalisema lile jambo pale, utegemei kama litatoka nje? Yaani kuna kitu umejidhamini kwamba mimi siogopi, sio? Lazima itakuwa hivyo, sababu sisi tuko karibia watu watano, alafu tuna mimi namsema mtu hapa hivi, siamini katika watu watano kuna mtu atajitoa nje, au ndo maarifa yangu yamekuwa madogo imefikia hivyo, au mapenzi ndio yamenifanya niwe mjinga kiasi ambacho natoa lile ambalo lilopo katika moyo wangu. Ni kosa kubwa sana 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 alilolifanya. Sasa cha kumshauri Haji Manara, ingawa ushahidi ule wa sauti mi bado naupinga sana, japokuwa ni kweli kafanya. Unajua tunakwenda kile kiushahidi, japo ni kweli kafanya, lakini anachotakiwa kufanya sasa, kama kweli amefanya namna hiyo, atafute njia ya busara na kusema kwamba mimi nilikuwa tu katika mambo fulani fulani ndo nikasema hivyo, lakini kama kasema hivyo, mdomo wake unamponza. Hakuna kitu kibaya sana kulopoka lopoka. Ndio maana Uislamu unahimiza sana tusilopoke lopoke, na amelaniwa kila mtu anayesema anayolisikia, kwamba umesikia hapa, umelisema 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 umelisema, wewe unapata laana. Kwa nini? Unaamsha fitna. Lakini kitendo alichokifanya yule aliyekuwa mkewe nacho kafanya kitendo kibaya. Siri za kwenu, inawezekana yule ana siri nyingi mpaka za kitandani, na ipo siku atazibomoa kwa staili hiyo anayokwenda nazo, atakuja kuzitoa. Wale ni Waislamu na Uislamu hauko hivyo wanavyoishi wao. Lakini kitu cha kwanza cha kutambua ndoa yao namna ilivyo, ni mshauri Haji Manara aoe ndoa ya Kiislamu, sio ya umaarufu. Umri aliyokuwa nao ni umri wa kuangalia majukumu mengine anayokwenda, sio kuhangaika na vitoto vya 2000 2005 vitakupa shida hivi. Bado wao vinataka namna ya kutrendi katika mitandao, kufanyaje? Sasa Haji, kama pesa unayo, fanya mambo mengine basi, kama vile mambo ya dini mengine, achana na hivi vitu ambavyo vinakuvunjia heshima. Sio heshima tu, hata kwa Mungu vinakuweka mahala sio salama. Angalia hii fitna iliyotengenezwa, angalia hii fitna iliyofanyika, ili akiwepo mtu ambaye ana chuki atamkubali tena yule? Hawezi kukubali. Kwa hiyo kama kweli kafanya hilo, aliombee msamaha. Mwanadamu ameumbwa katika kusamehe, naamini kwamba watamuelewa, watamsamehe. Lau kama wametengeneza trendi nyingine, hatuwezi kujua bwana, watu wasanii wanatulipaga ujinga ujinga usiokuwa na maana. Inawezekana lote ile trendi tulimetengenezwa hilo, ili kuna mtu anataka kuzindua sabuni yake hapo, inawezekana hapo wanatengeneza trendi, watu tuwe makini huko, litengenezwe sabuni hapo, litajwe tuna nani sabuni. Ni vituko tu nchi yani. Yaani wewe ukitaka kufanya jambo lako mbele ya watu, si una shida kuwakusanya watu? Vua nguo barabarani pale, kitatokea nini?
Lazima utatambaa.
Yaani watakuja wote mpaka huko, watatoka kule, bwana yule kashachanganyikiwa kavua nguo. Kija pale rusha bomu lako, bu unaua wote. Kwa hiyo inawezekana hizi stories zinatengenezwa, kuna sabuni inataka kuzinduliwa, inawezekana hapo. Sijui itakuwaje, lakini niwaambie kama kweli yamefanyika hivyo, sio trend, jambo baya. Na kama wamefanya hivyo kwa ajili ya trend, wanapata dhambi vile vile kwa Mungu, kwa sababu wanaiongopea jamii, wamefanya jambo ambalo baya mbele ya Mwenyezi Mungu. La kama stori zinazosemwa ni za kweli na ile audio kama Manara anaikubali, basi ajue amefanya dhambi kubwa sana. Siku moja Mtume alimkuta Bi Aisha nadhani, akawa anamsema mtu akamwambia tema, alipotema kikatoka kipande cha nyama. Maana sasa ukimsengenya mtu kama vile unakula zile nyama zake, jambo baya sana kwenye Uislamu kusengenya. Kwa hiyo mimi nimshauri kama akafanya aombe msamaha, na msamaha huo awaombe wale ambao walikuwa wanawateta, lakini kikubwa muombe Mwenyezi Mungu. Lakini cha pili, aachane na hivi vijisichana hivi, vitampa shida. Atafute mzee mwenzie, wakae chini, walee watoto, waangalie maisha. Shida ya Haji naye anataka tukutrendi kila siku aonekana yuko juu, maisha yako hivyo. Mi Haji namjua, unajua mi nimekaa Mchikichini pale, Mchikichini si unapajua?
Yeah.
Mi nimekaa pale na nimesoma Abasia, chuo ambacho Haji alisoma pale pale Abasia, mi nimesoma. Haji katika harakati zake, mi niko bwa mdogo kidogo, Haji anagombea gombea sijui udiwani, mwenyekiti, si tunamuona Haji. Kipindi kile ndo tulikuwa tunashanga shanga watu wakiwa mazeruzeru wale.
Tunamuona Haji kabisa mitaa ya Mchikichini pale Kariakoo, ndo mitaa yake ambayo aliyokuwa nayo. Sasa ifike mahala kwa umri aliyokuwa nao aachane na hivyo vitu, arudi kwa Mungu wake. Watu wanategemea kutoka kwake wapate maneno ya hikma, ya busara, maneno mazuri kwa namna alivyofika, basi arudi katika misingi ya dini. Lakini kama kweli kafanya iko kitendo, kitendo kibaya sana, atalaumiwa kwa kufanya kwa kitendo na apata dhambi, lakini huyu aliyekuwa mke wake ana lawama kubwa sana kwa Mungu kwa sababu kaiamsha fitina iliyolala.
Baada tu ya kuachana na mke wake, haikupita wiki, mke wake ana mpenzi mwingine na yeye ana mtu mwingine.
Basi arudi katika misingi ya dini. Lakini kama kweli kafanya iko kitendo, kitendo kibaya sana, atalaumiwa kwa kufanya kwa kitendo na apata dhambi, lakini huyu aliyekuwa mke wake ana lawama kubwa sana kwa Mungu kwa sababu kaiamsha fitina iliyolala.
Baada tu ya kuachana na mke wake, haikupita wiki, mke wake ana mpenzi mwingine na yeye ana mtu mwingine.
Mwanamume yeye akiachana na mke wake hata kesho anaoa, ila asiwe katika mke wa nne. Tumeelewana? Uislamu tunasema wake wanne, sio? Umenipata vizuri? Ikiwa mke mmoja unaruhusiwa kuongeza wa pili, wa tatu mpaka wa nne. Lakini ikiwa wa nne huyu ndo umemuacha huyu wa nne, hauruhusiwi kuoa tena mpaka huyu amalize eda. Hujanielewa bado? Mwanamume tunamzungumzia, sikaruhusiwa wake hao wanne, lakini mwanamume anayo eda na yeye.
Ndio, wanne.
Eda yake iko hivi: umeoa mke wa kwanza unaye, ukaoa wa pili unaye, ukaoa wa tatu unaye, ukaoa wa nne unaye, sawa. Huyu mmoja ukamuacha, huwezi kuoa tena mpaka huyu miezi mitatu ile ifanyeje, imalizike. Umenipata? Umeelewa? Huyu ndio nikufafanulie.
Hapo nishakuelewa vizuri.
Ushanielewa? Kwa hiyo mpaka huyu sasa amalize miezi mitatu ndo anaruhusiwa kuongeza mke mwingine, lakini huyu hajamaliza, huwezi kuongeza mke mwingine kwa sababu huyu hajamaliza ile eda yake ili asiwe mkeo. Umeelewa? Ushanipata? Na eda uzuri wake unaruhusiwa mkae mule mule nyumbani kwako, umhudumie kila kitu, na ikitokea siku umemumunya ubuyu tu ndio rejea hiyo. Umeelewa? Watu wengi hawajui hiki. Na rejea kwa mwanamke haina kukataa. Umeelewa? Ikifika mahala mwanamume akimwambia mwanamke nimekurejea, ndo tayari hiyo, haina kukataa tena, ndio rejea hiyo. Ila kwa mwanamke sasa haruhusiwi kuolewa mpaka amalize eda. Ndio maana nakwambia hawa walifanya uhuni, kwa maana ile utafutaji wao wa kuoana ni utafutaji wa kihuni. Walioana kihuni, wakaishi kihuni, wakaachana kihuni. Huyu mwanamke aliolewa anaonekana hata dini hajui. Kwa sababu gani? Umeolewa miezi mitatu ya kukaa eda hujamaliza, vipi una mpenzi? Mwana shida hiyo.
Na wanaposti.
Na wanaposti. Yaani wewe bado mke wa mtu ujue.
Sasa siri ya kuchome roho,
Sawa, lakini bado mke wa mtu. Yaani Haji Manara akija kwako akisema nimekurejea.
lakini ametoa talaka tatu.
Ah, amemaliza zote tatu kwa mpigo zote tatu, bado huyu atakaa eda. Tatakiwa akaa eda ya kusikilizia tumboni kuna nini. Kama kuna ujauzito hadi unaenda kumpa mtu mwingine inakuwa. Umeelewa? Atakaa eda. Amefanya kosa kubwa sana kisheria. Yaani hujamaliza hata miezi mitatu tayari una mwanamume unamposti tayari yule mwanamume. Ah, hiyo haiwezekani. Ndio maana nakwambia walitafutana kihuni, wakaoana kihuni.
Zailisa akiwa mke wa mtu, alikuwa mke wa Dulla Makabila kindoa, na alipomwachanisha tu haikupita hata huo mwezi, maanake yeye akamuoa. Hii kisheria inasui kwa sababu umeoa.
I see. Yaani kama mtu anakuwa mke wake kamwacha mwezi bado wewe ukaoa, hakuna ndoa, unafanya zinaa. Kwa sababu ndoa lazima huyo akae miezi mitatu ya eda. Ndio maana nakwambia wametafutana kihuni, wameoana kihuni na wanaachana kihuni.
Moja ya interview ambayo amefanya juzi kati ya Haji Manara alisema kuna mtu huwa anapita kwenye peji zake anamtukana sana kuhusu yeye ni albino, lakini watu wengi ambao wamekuwa wakifanya hivyo amekuwa kama akiwaachia laana hivi, na wanazaa watoto albino. Hii toka enzi za mitume ilikuwepo ama ni kuna kitu wanafanya labda Haji?
Hapana anachofanya chochote, lakini chengine albino ni binadamu, ni ukosefu wa kitu fulani tu ambao unasababisha ule kuwa albino. Lakini Mungu akikuandikia namna ya mtoto unayempata, hakuna mtu anaendeka barua kwamba kuhitaji mimi namtaka mtoto wa staili gani. Kwa hiyo Mungu anaweza kukupa albino vile vile.
Na sometimes Mungu anaweza akakufanyisha kuja nikupe na wewe uone kwamba kitatokea nini. Sijui umeelewa? Mungu anaweza akakufanyisha hivyo. Lakini swala la kuwanyanyapaa wowote wale wenye ugonjwa wote ule katika Uislamu ni makosa makubwa sana, kwa sababu hakuandika barua kwamba anahitaji kuwa vile. Mungu ndo kaamua kumfanya vile. Sasa baadhi ya nyakati unaweza ukamfanyia hivyo afu Mungu akakupa wewe ili uone ule uchungu na wewe uone imekuwaje. Tunakatazwa sana kuwacheka watu, tunakatazwa sana kuwasemanga watu na kuwanyanyapaa watu. Hakuna chochote Haji anachofanya zaidi ya kulia na Mungu wake. Unajua kitu kikikuumiza, ukiamua kulia na Mungu, Mungu anajibu sana sana sana. Sema ngoja nikuonyeshe basi, na wewe ukoje, utafanya nini? Leo kuna baadhi ya vijana wakikaa barabarani, akipita mtu mlemavu unakuta wanafanyaje? Wanacheka, wanaambia wewe hujazaa wala hujamaliza dunia hii, kabla hujafa hujaumbika. Sijui Mungu ukamsababishia kuonyeshe mfano wewe kwenye maisha yake. Kwa hiyo ni kitu kibaya sana. Haji hafanyi chochote zaidi ya kulia na Mungu wake kwa kile kitendo anachoona yeye anadharauliwa.
Kwa haya yote ambayo yametokea, unataka kuambia nini wana Pointer Media pamoja na mashabiki zako wa Sheikh Shafii kuhusu kila kitu ambacho kinaendelea katika jamii na mikasa hii ambayo tumeizungumzia leo?
Kwanza mimi nataka niwaambie, mimi napenda sana kuishi kidini. Unajua si katika dini bwana, kumepangwa kila kitu katika dini yani. Yaani ukikosea umekosea mwenyewe. Kwa mfano sisi kwenye Uislamu ukitaka kuoa, unaambiwa uchague mwanamke, nasabu yake, uzuri wake, mali zake, lakini dini yake. Mtume akasema chagua mwanamke mwenye dini. Kwa nini? Utafurahi katika maisha yako. Kwa nini utafurahi? Mwanamke aliyoko katika dini anaelekezeka. Unajua juzi mimi ngoja nikutoe kidogo hapo. Nilizungumza watoto wa mjini. Nani wanakuja kuharibu watoto wa mjini? Nikaona Haji Manara kaposti ile, lakini kuposti chini akaandika kwamba walikuwa hawavai vipedo wala nini, akaiweka ile chini pale. Kweli shehe bwana, mwaka gani silikuwa tu wanawake hawavai vipedo wala nini? Kwa nini sasa wanavaa vipedo? Wanavaa vipedo kwa sababu mazingira ya dini yamepotea. Unapooa mwanamke mwenye dini, yule mwanamke akiwa na dini anarekebishika. Hakuna kitu kizuri duniani kama mtu kumwogopa Mungu. Bwana, unachokifanya Mungu kakataza, unachokifanya sio kitu sawa, unachokifanya kibaya, anaogopa Mungu wake kwa sababu ana dini. Lakini Mtume naye akasema, na wewe mwanamke chagua mwanaume mwenye dini na tabia nzuri. Umeshika kipande dini na Kuna watu wana dini lakini tabia zao Ndio kama unaona vile labda Haji Manara vile tumchukulie mfano, kama kweli kavuka sema yale maneno, dini anayo lakini tabia huku imefeli.
Tabia nzuri. mbaya.
Umeona sasa? Ndio maana sasa huu ndoa inafanyaje hapa, inavunjika. Lakini mwanamume akiwa na dini, mwanamke akiwa na dini, basi jambo linakwenda vizuri. Lakini tazama Uislamu, wakati unachagua mama wa watoto wako na mama anachagua baba wa watoto wako, Mtume akasema chagueni mahala pa kuweka mbegu zenu, kishipa kinarithi. Ukitaka kuoa tazama nyuma mama yake, unataka kumuoa tazama bibi yake, tazama familia yake. Lakini mkishafunga ile ndoa, mnafunga kwa maslahi ya Uislamu. Leo ndoa zinazofungwa za kina Haji Manara, uelewi, yani ndoa ile mwanamke vichuchu vinaonekana, kavaa ovyo tu, yani ndoa tu wenyewe inaanza kukwambia hapa kuna nini hapa,
Hamna maadili.
Hamna maadilifu wala hakuna usalama, hii ndoa haitoweza kudumu. Unaona kabisa hii haifiki mbali, kwa sababu wameoa kwa ajili ya show ya kuwaonyesha watu, sio kwa ajili ya kwamba Mungu anataka nini. Lakini wakati mnaoana mnaanza kufanya yale mapenzi, kuna dua ya kumwandaa mtoto mnayemzaa, Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitani ma razaqtana. Mnamuomba Mungu, Mungu tuepushe na shetani na kiepushe na shetani hiki ambacho unachoruzuku. Umekiona? Wakati mnafanya ile jimai tu, mnaanza pale pale kumuomba Mungu wakati mnafanya ile jimai. Mtoto kazaliwa, akizaliwa tu pale pale unaambiwa mshike sikio lake muadhinie. Kwa nini? Kichwani unaingiza kitu cha kwanza kabisa, maneno ya Mungu anayasikia kutoka duniani. Mlambishe na asali. Maanake nini? Kitu cha kwanza mdomoni unakiingiza ni utamu wa maneno yake. Siku ya saba unampa jina, umeambiwa umfanyie hakika, umchinjie kondoo ama mbuzi. Kwa nini unamchinjia pale? Unamwandaa mtoto bima yake ya afya.
Kwa maana ile bima ya afya, mtoto ukimfanyia hakika, hata akipinduka pinduka, sometime viungo vyake haviwezi kufanyaje, kuvunjika. Ndio maana ya hakika. Unachukua zile nywele unazipima katika gramu, unapata kiasi fulani, pesa yake unamtolea sadaka mwanao akiwa mdogo. Umeona? Umeona malezi? Mtoto anaendelea, kafikisha miaka 5, mtoto afundishe kwenda madrasa. Kafikisha miaka 7 afundishwe kuswali. Miaka 10 hajaswali anapigwa, anachapwa. Mtoto toka unamtafuta mama yake na baba yake mpaka mtoto anabaleghe, umenyosha katika maelezo ya dini, mtaishi vizuri sana. Lakini watoto wengi sasa hivi, wengi Bongo Flava. Ukipita nyumba mbili ya tatu kuna mwanamuziki, nyumba mbili ya tatu mwanamuziki. Mtoto utakuta kiatu chake namba 5, kala t-shirt na jinzi yake, lakini anavaa kiatu namba 10, katika kona kinaanza kutangulia kabla mwenye hajafika. Alafu anakuwa na wajinga. Wewe ndo chizi. Dar es Salaam ilivyobadilika, ukiwa unamtaja Mungu wewe ndo chizi. Panda gari yako, shakula kilemba chako, kofia yako, kanzu yako, linaenda Kariakoo, kasi ya watu watano nyuma.